Na uzima. Na cha kwanza nipende kutambua uwepo wa askofu na katibu wa kanda ya ziwa yote, mama yetu. Mimi kwangu ni nabii wangu na wewe ni nabii wako. Amekuwa msaada kwa watu wengi, na kupitia madhabahu hii nimeanza kuja hapa nikiwa mdogo, sasa nina ndevu na watu tunazidi kuimarika. Kwa kweli apewe heshima na makofi ya utukufu mama yetu Ruvuma. Kuna wanaume wengi walishapita katika eneo letu la Mwanza na kanda hii, lakini yeye amekuwa mfano wa kuigwa sana. Hata sasa amekuwa mzazi mzuri, amekuza vijana, tumekuwa waangalizi, sio jambo dogo. Mama, mimi napiga magoti kusema asante sana. Napenda kutambua uwepo wa waangalizi, pende kutambua uwepo wa wachungaji, pende kutambua uwepo wa wazee wa kanisa wa eneo hili na wa maeneo yote tulikotokea. Nitambue uwepo wa viongozi wa ibada. Kwa kifupi, wote mlioko hapa, umuhimu wenu ni mkubwa na itifaki imezingatiwa, na ni neema sana mbele za Mungu kupata kibali, siku nzuri, kuwa kwenye madhabahu hii takatifu ambayo Mungu alimwamini mama akampa heshima, ambapo sisi leo tuko kwa ajili ya kuiandama heshima. Nami nimepewa neema ya kusema habari ya utii. Nisaidie kusema utii. Utii ni kitendo cha kukubali kufanya maelekezo au maagizo unayopewa na aliye na mamlaka ya juu zaidi yako wewe. Kutii kunapokosekana kwenye familia, matatizo ya familia yanaanza, ndoa inaanguka, aibu inafuata. Kutii ni muhimu kanisani kwa sababu kanisani iko ngazi ambayo Yakobo anaiona. Kuna kuanza chini na kwenda juu, na ukishafika juu ndio unarudisha habari. Yamkini kuna mtu ngazi ile ya pili hawezi kuikanyaga kwa sababu ana mashaka nayo, yeye anataka afike juu. Huyo mtu hatofika kwa sababu king'ang'ana sana na utaharibikiwa. Nini maana yake? Kanisa tunahitaji utii. Ameanza vizuri mwangalizi patanisho akasema unyenyekevu uanzie chini. Mnyenyekee ambaye amepewa mamlaka dhidi yako. Na mimi nasema vivyo hivyo, mama hatakuwa na shida, ama tuseme baba yetu Bendera, itakuwa ni kazi nyepesi kuongoza ufunuo kokote kama muumini unamtambua mwamini mwenzako na unaheshimu uwepo wake. Jambo baya ni hili, kuna mtu anapata nafasi kwa mtumishi wa Mungu, anapata nafasi kidogo kwa mama, anapata nafasi kidogo kwa mchungaji, anageuka kuwa umeme wa kupiga shoti yule ambaye yuko pale. Haukupata ukaribu kumkaribia mama ili uharibu imani za watu. Wewe umepata ukaribu, ni neema. Ulitakiwa kuitunza, sio kuua wengine. Unashangaa kuna wachungaji walianguka wakarudi kuwa waumini, wakarudi kuacha imani. Kwa sababu gani? Hatukutambua hata yule tulipaswa kumtii. Naomba utunze imani ya mtu mwingine kutii kama ana mamlaka juu yako. Maana hapo ukija unaweza usimkute mama, utamkuta mwangalizi pale, utakuta wachungaji wapo. Inawezekana kabisa una shida ya kumwona mama, lakini kama umemwambia mwangalizi, ninaomba nionane na mama, naye akakwambia mama amesema sema na mimi, utakuwa mama amesikia.
Kitabu cha Wafalme 20 mstari wa 35 kwa haraka haraka, 20 Wafalme wa kwanza 20 mstari wa 35. Mstari wa 35.
Basi mtu mmoja wa manabii, basi mtu mmoja
Mtu mmoja wa manabii
akamwambia mwenzake, kwa neno la Bwana, nipige na kusihi.
akamwambia mwenzake kwa neno la Bwana, nipige ninakusihi.
Akakataa yule kumpiga.
Watu hakuzoea ugomvi, akasema hapana, akakataa kumpiga. Endelea.
Akamwambia, kwa sababu hukusikiliza sauti ya Bwana,
Akamwambia, tafadhali, kwa sababu hukusikiliza sauti ya Bwana,
angalia mara ukitoka,
angalia,
angalia mara ukitoka kwangu, simba atakuua. Na mara alipotoka kwake, simba alimuona akamuua.
Ndio. Endelea tena.
Ndipo akaona mtu mwingine akasema, nipige na kusihi. Yule mtu akampiga, hata kumpiga na kumtia jeraha. Basi yule mtu nabii akaenda akamngoja mfalme njiani, amejibadilisha kwa kilemba juu ya macho yake. Ikawa mfalme alipopita,
Tosha, tosha. Tunapata watu watatu, mmoja na mamlaka ni mwana wa kinabii, lakini anamwambia mwenzake mwana wa kinabii ambaye hatujui mamlaka yake ni ipi, anamwambia nipige. Ilikuwa jambo baya, naye akasema siko tayari kupigana. Imeandikwa, akamtamkia akamwambia, kabla hujatoka hapa, simba atakutana na wewe na atakuharibu. Neno likatimia. Halo, kwa nini huyu mtu anakufa? Kwa sababu hakutii. Yamkini huyu ni mwana wa kinabii, lakini ana mamlaka juu ya wale watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akakataa na akaliwa. Tunaanza kuona madhara ya kutokutii. Lakini kuna mtu mwingine akapewa kazi ile ile, akamwambia nipige. Akaangalia ni nani aniambia nimpige. Ni yeye aliyepewa kijiti, ni yeye aliyepewa mwenge, ni yeye aliyepewa nuru. Hapa tunaye mama yetu aliyepewa agano, aliyepewa mkoa, aliyepewa sauti, aliyepewa kutuongoza. Ndio maana amesema mwanangu njooni. Nakwambia mama, hao watu mpaka wamevunja vibubu. Tumesema vunjeni vibubu, tumesema nendeni mkakope, nendeni mkalete popote. Aliyeongea ni mwenye mamlaka. Hatuko tayari kufa huduma, hatuko tayari kufa utumishi. Tumetii na tuko tayari kubarikiwa. Mama, wewe uliyekuwa kuna upinzani unaopata kuja hapa, mwingine umekuja, kuna magonjwa yalianza kujipika kidogo kidogo, yakatokea yakakuzuia. Ulikuwa unasikia vitu vinatembea, mwingine mume mara amekataa, mwingine mara watoto wanaumwa. Umesema heri kumpinga shetani na kumkubali Mungu. Umefanya jambo jema. Ulioko hapa kwa kufanya hivyo, utatoka umebeba ufufuo. Utashangaa biashara yako inainuka sasa. Ndipo utaona mume wako penzi linarudi, ndipo utakapoona unachofanya kinaendelea. Jua utii na baraka. Mama tu kwa jambo hilo imekupasa kwa kusimama kwake hapo na kufanya jambo la utii, imekupasa ubarikiwe. Sema amen. Wale ambao tumesema tunaacha vyote, tunamfuata mama, ametuita na baraka, ana neema kwa ajili yetu. Tusikike kwa makofi, tusikike kwa vigelegele, maana mama hakutuita bure bure, anayo maandalizi, anayo baraka yako. Sema amen. Asante sana kwa neno hilo.
Makofi mengi kwa mwangalizi Ibrahimu.